Naam, swali lako nimeelewa kwamba unauliza ni sehemu gani sahihi ya kuweka mikono wakati dua inapoombwa, na umesema kwamba unapofika katika maeneo tofauti tofauti inapoombwa dua unakuta kwamba kuna mwingine mikono anakuwa anaweka chini, mwingine mikono anaweka usawa wa magoti, mwingine tumboni, mwingine anaweka juu kabisa. Sasa unataka kujua ni sehemu ipi ambayo sahihi ya kuweka mikono wakati wa kuomba dua. Ni kweli hayo mambo yapo unayosema, tunaona katika misikiti, katika sehemu mbalimbali tunapofanya dua, tunaona kwamba kila mtu na uwekaji wake wa mikono. Lakini kwambie haya masuala si ya khitilafu, ingawa tuko kwenye dunia ya khitilafu hivi sasa, ila tu masuala haya yanasababishwa na mambo mawili ambayo mimi ndio naamini kwamba ndio tatizo. Jambo la kwanza ni baadhi ya watu kutokuwa na ufahamu, na maana kwa maana ya kutokuwa na elimu na jambo hilo. Kwa hiyo kwa kuwa mtu ana elimu, basi anapoingia msikitini au anapoona sehemu watu wanapokuwa wanaomba dua, basi anaangalia kwamba yeye afanyeje au amfuate nani. Kwa hiyo akikutana na shekhe labda ameweka mikono yake katika hali fulani, na yeye anaona kwamba shekhe anamwamini, ana elimu yake, basi yeye anachukua lile ambacho anakiona kwa shekhe yule na kuamini kwamba huu sasa ndio mfumo sahihi wa kuweza kuweka mikono yangu wakati naitikia dua. Jambo lingine ambalo lipo ni uzoefu wa elimu. Najua kuna baadhi ya watu wanapokuwa na elimu kubwa, basi wao wanakuwa ni wazoefu. Kwa hiyo hata kama zile dua zinaposomwa, basi wanafanya utaratibu ambao wao wenyewe wanaamini kwamba huu ni sahihi, basi nikifanya hivi mimi naona hii dua haina shida. Kwa hiyo sasa inapotokea yule mtu mwingine akiona namna hii, basi anachukua kwamba hiki ndicho ambacho kinachofaa. Lakini katika Uislamu kuna utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufanya kwamba dua inapoombwa mikono ikae wapi, lakini pia ameelekeza, na hadithi zipo nyingi ambazo zimekuja kueleza namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba dua, mikono alikuwa akiweka wapi au alikuwa akifanya nini. Lakini kulingana na muda nitazitaja chache tu ili tuendelee na mambo mengine. Amepokea hadithi al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyoosha mikono yake katika dua, na anaponyoosha hairudishi mpaka ajipanguse uso wake. Katika hadithi hii ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi, tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba dua alikuwa mambo mawili alikuwa akiyafanya. Kwanza alikuwa akinyoosha mikono yake juu, lakini anapomaliza dua ile mikono haishushi mpaka akishe amefuta uso wake kwa mikono hiyo. Imepokewa hadithi nyingine na al-Imamu Ahmadi katika Musnadi kutoka kwa Yazid bin Sa'di radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akiinua mikono yake na hujipangusa uso wake amalizapo dua. Kwa utaona ya kwamba katika hadithi hizi zinatuonyesha kwamba mtu anaposoma dua kwanza mikono anatakiwa ainue, lakini anapomaliza dua basi mikono yake ajipanguse usoni. Sasa swali ambalo mtu labda anaweza akajiuliza au ambalo pia umeuliza ni kwamba ni sehemu gani sahihi ya kuweka mikono. Tunaona kwamba tunainua mikono. Kwa hiyo wale wanaweka chini na kwamba wanakuwa wanakosea, eh? Au labda saa nyingine unajua elimu ni bahari, huenda labda nao wana sababu zao, siwezi kujua, ila tu nazungumza kwa hadithi hii inaonekana kwamba mikono kwanza inatakiwa inuke wakati wa kuomba dua. Sasa swali linakuja, je, yainuke mikono hii inuke au inuliwe saizi gani ambayo ndio ni sahihi kama ambavyo ulivyouliza, eh? Amepokea hadithi al-Imam Abdurrazzaq katika Musannaf kutoka kwa Az-Zuhri amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono yake katika kifua wakati wa dua, kisha akijipangusa nayo usoni mwake. Ina maana kutokana na hadithi hii ambayo amepokea al-Imamu Abdurrazzaq ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mikono yake usawa wa kifua. Ina maana mikono unapoomba dua, wakati unainua mikono yako, basi mikono yako iwe usawa wa kifua. Lakini baada ya kumaliza dua, Utaratibu ni ule ule kwamba kabla hujashusha mikono yako chini, basi unatakiwa mikono hiyo ujifute usoni mwako. Tumeshaona kwamba kumbe tunaposoma dua, utaratibu kwamba unaposoma dua mikono inatakiwa inuke, na mikono hii inuke usawa wa kifua. Lakini tunapomaliza dua, basi tunatakiwa kwamba kabla ya kushusha mikono chini tujifute kwenye nyuso zetu. Sasa labda swali ambalo unaweza kujiuliza ni sehemu ipi ya mikono ambayo inaelekea juu? Tunaona kwamba mikono tuinua mpaka usawa wa kifua, lakini hapo usawa wa kifua ndio mikono tunataka tuelekeze juu, na mikono hii ina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo yenye kucha na upande mwingine hauna kucha. Sasa sehemu hizi ziko mbili, ni sehemu ipi ambayo inayoelekea juu? An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu bibutuni akfakum wala tasaluhu bidhuhuriha fa idha faragtum famsahu biha wujuhakum, rawahu Abu Dawud. Amepokea hadithi al-Imamu Abu Daud katika Sunani kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muombeni Allah kwa matumbo ya viganja vyenu, wala msimuombe kwa mgongo wa viganja vyenu. Pindi mtakapomaliza, panguseni viganja vyenu kwenye nyuso zenu. Hadithi hii sasa inaweka wazi kwamba mikono imeambiwa inuke juu. Ni sehemu gani ambayo inatakiwa ielekee juu? Sehemu inayotakiwa ielekee juu katika kuomba dua ni sehemu ambayo isiyokuwa na kucha. Ina maana sehemu yenye kucha itaangalia ardhini, na sehemu ya nyuma yake ambapo kwenye mistari mistari huku kwenye matumbo tunasema huku kutakuwa kunaelekea juu. Kwa huu ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha. Nadhani nitakuwa nimejibu swali lako ambalo umeuliza ni sehemu gani sahihi ya mikono inatakiwa ikae wakati wa kuomba dua. Allah ni mjuzi zaidi.